Taarifa mimi nimezipokea saa 12 asubuhi. Nimepigiwa simu na mpwa wangu ambaye yuko Dar, yuko jirani na marehemu. Ndio alionipigia simu kwamba mkwe wako amefariki, kapata ajali wilaya ya Kongwa. Naona baada ya kupata taarifa zile mimi nikawasiliana na vijana, ndio nikaja huko kuja kushirikiana nao. Marehemu alikuwa anatoka shughuli zake yeye, kazi anafanyia Dar. Sasa huku walimfuata mtuhumiwa, sasa sielewi walimfuata sehemu gani. Lakini walipanda basi ile ya wanaita Feisa ile. Ndio basi waliopanda. Kwa maelezo ya askari hapa, walikuwa askari kama wawili na wote wamefariki. Walikuwa wanasafisha kutoka huku kwenda Dar.
Yaani kwa sasa mwili
Kwa sasa hivi tunasafisha kutoka hapa kwenda Dar, lakini kwa maelezo ya mdogo wa marehemu inawezekana akaenda kaziko kwao Zanzibar, lakini mwili lazima ufike Dar es Salaam nyumbani kwake Buguruni.
Mnamo saa 5 hospitali tulipokea miili 11. Ndani yao kulikuwa wanawake watatu na 7 wanaume. Miongoni mwa 7 wanaume kulikuwa na mtoto mmoja anakadiriwa kuwa kama na miaka 4-5 hivi. Katika hiyo ajali ambayo ilitokea huko Kongwa Silwa baina basi na lori. Mpaka hadi sasa hatujapokea majeruhi aina yoyote. Kwa taarifa za nilizopata kwa mganga mkuu wa wilaya ya Gairo, majeruhi mengi wamepeleka Kibaigwa na Dodoma. Mpaka sasa hivi maiti ziko mochwari na wataalamu wa usalama wanaendelea na shughuli zao katika swala zima la kutambua miili ya marehemu na kuendelea kutoa taarifa husika. Sasa hivi tumepata majeruhi kama miili miwili ambayo imetambulika. Bado mingine inaendelea utaratibu husika wa kuweza kuyatambua na kutoa taarifa.